Anasema kwamba mke hatalakiwi kwa kosa moja, lakini pia maamuzi ya bosi hayakasirikiwi. Karibu, ikiwa ni siku nyingine tena tunaungana nawe kwenye Pekuzi TV, kituo chenye mwangazo wa jamii. Kuna mengi tuliyokuandalia kutoka meza yetu ya habari, ikiwemo kuendelea kwa mitihani ya kidato cha 4 KCSE mwaka 2024 pamoja na taarifa za spoti kutoka nyanja mbalimbali. Karibu, langu jina ni Inshemela Samuel Ngovilo. Naam, na tukianza na mtihani wa kitaifa ni kuwa mtihani wa kidato cha 4 wa KCSE umeingia siku yake ya 4. Wanafunzi zaidi ya 950,000 wakiwa ndio waliojisajili kwa mtihani huo mwaka huu 2024. Wanafunzi hao walianza mtihani wao siku ya Jumatatu asubuhi, huku somo la Kiingereza karatasi ya kwanza ikifungua kurasa na baadaye kufuatia somo la kemia karatasi ya kwanza. Hata hivyo, kumeshuhudiwa visa vya walimu kujihusisha katika udanganyifu wa mtihani wenyewe pale ambapo walihusika wakikamatwa na kushtakiwa kwa kosa la udanganyifu. Akizungumza katika kaunti ya Murang'a aliposhuhudia ufunguzi na usambazaji wa mtihani, mkurugenzi katika usimamizi wa mitihani nchini KNEC David Njengere amesema kuwa zoezi zima limeendeshwa kwa njia bora, huku akisisitiza kuridhishwa na maandalizi yaliyofanywa kwa ajili ya mtihani huo wa kitaifa. Njengere aidha ameongezea kuwa simu hazitatumika kwenye vituo vya mtihani, akitaja kuwepo kwa ushirikiano bora kati ya Wizara ya Elimu na wasimamizi katika vituo husika, hili likitekelezwa kuhakikisha hakuna udanganyifu wa aina yoyote katika mtihani huo wa KCSE. Wanafunzi wanatarajia kumaliza mtihani huo tarehe 22 Novemba, huku somo la fizikia karatasi ya tatu ikifunga udhia.
And I am here to just monitor the conduct of exams here in Murang'a. And I am highly satisfied with all the arrangements that have been made. You have all seen at the container, the arrangements are good. The morning session papers are separated from the afternoon session papers, so there is no case of any confusion at that point.
Na tukiachana na masuala ya elimu, moja kwa moja tujitose kwenye ulingo wa siasa pale ambapo mwenyekiti wa chama cha ODM na ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Kakamega Mheshimiwa Fernandes Barasa amewahakikishia wakazi pamoja na uongozi wa chama hicho kuwa kipo imara. Akizungumza katika kanisa la AIC, Barasa amekiri kuunganisha na kuwaleta wageni ndani ya chama hicho cha chungwa cha ODM, pia akiweka wazi jukumu lake la kuunganisha viongozi wote katika kaunti ya Kakamega. Gavana Barasa pia amesema kuwa hana muda wa siasa zisizokuwa na msingi wowote, akisema yeye amepita viwango hivi vya siasa ndogo ndogo, huku akiwakumbusha wakazi wa Kakamega kujisajili ndani ya chama hicho ambacho kitakuwa kikisherehekea miaka 20 Februari mwaka ujao. Pia amemtakia kila la heri kiongozi wa ODM Raila Odinga katika uwaniaji wake kama mwenyekiti wa Umoja wa Afrika mwaka ujao. Kiongozi wa wengi kwenye bunge la kaunti hiyo ya Kakamega Philip Maina kwa upande wake ametoa hakikisho la kumuunga gavana mkono katika uendeshaji wake na uongozi katika kaunti ya Kakamega.
Kama mwenyekiti wa chama cha ODM Kakamega, nataka kuambia wana Kakamega and the top party leadership ya kwamba ODM in Kakamega is united. My priority ni kukaribisha watu kwa chama, not to scatter people. Hapa Kakamega, I want to tell our leadership of the party ya kwamba my priority is to unite all the leaders of Kakamega County. We are focused. Sisi wana Kakamega, we know what we want, we know where we are going, and we are supporting fully our party leader ambaye ni Raila Amolo Odinga. Tunamwombea kila laheri ili next year February we want to see our party leader being the next chair of African Union Commission.
Vile wamesema mwenzangu Mheshimiwa Ali amesema sisi ni watu wa ODM. Chama nishasema nikirudia, chama ni watu, chama sio ofisi. Tuheshimu viongozi ambao wamechaguliwa kwa chama cha ODM, na tutaenda kwa mashinani zaidi, tulete watu wengi kwa chama na tufanye kazi. Mwisho kabisa, bunge la Kakamega chini ya uongozi wangu na spika, tunamuunga gavana mkono miswada yote ambayo inakuja kusaidia kwa Kakamega, sisi tutasimama na yeye.
Na tukisonga mbele ni kuwa baada ya mchakato wa kumwondoa ofisini aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kufaulu, nyufa zimeonekana katika eneo la Mlima Kenya na siasa za eneo hilo kubadilika alipotangazwa na Rais William Ruto Profesa Kithure Kindiki kuchukua nafasi hiyo iliyoachwa na Gachagua. Hata hivyo, baraza la magavana limejitokeza kusaidia kuziba nyufa hizo, huku wakisisitiza umoja kati ya viongozi wa upande wa mashariki na magharibi ya Mlima Kenya. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Vincent Musungu ni kuwa huenda gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga akateuliwa kuwa kiongozi wa eneo hilo.
Of one thing is Usually the beginning of another bigger thing.
Kuondolewa kwa naibu rais Rigathi Gachagua kumezua sintofahamu kuhusu mwelekeo wa kisiasa katika eneo la Mlima Kenya, ikiwa ni siku chache tu baada ya Profesa Kithure Kindiki kuapishwa kama naibu rais wa tatu nchini Kenya chini ya katiba mpya ya mwaka 2010. Viongozi wa Mlima Kenya hatimaye wamevunja kimya chao kuhusu kuondolewa kwake Rigathi Gachagua na kuyumba kwa umoja wa Mlima Kenya.
Si mumeona mlima bado iko? Sasa mnatishika namna gani? Gĩthukĩ nĩ gĩthuĩkaga atĩa? Atĩ gĩthukĩ nĩ gĩkaga atĩa? That means when a tree is cut, it can still grow again.
What has happened yesterday is not retrievable. We cannot cry over spilled milk. Lakini kila wakati tugange yajayo.
Kufuatia kuteuliwa kwake Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais wa tatu nchini Kenya, Mlima Kenya Magharibi unaonekana sasa kujitenga na ndugu zao wa kisiasa Mlima Kenya Mashariki, huku baraza la magavana likiapa kuziba nyufa zilizoachwa katika eneo hili. Wakizungumza katika kaunti ya Nyeri kwa hafla ya sherehe ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kupata shahada uzamifu PhD, viongozi hao wametaka kuwepo kwa umoja kati ya hao ndugu wawili wa kisiasa. Hata hivyo, kuondolewa kwake Rigathi Gachagua kumesababisha hali ya kutoridhika kwa kiasi kikubwa ambako kinaweza kuathiri muungano wa Kenya Kwanza katika eneo hilo la Mlima Kenya. Viongozi wa eneo hilo wakimtaka sasa Rais William Ruto kutolitenga eneo hilo kiuchumi. Hata hivyo, ustakabali wa siasa wa Gachagua ukiwa haujulikani kwa sasa, baraza la magavana limezidi kupigia debe gavana wa Nyeri Bwana Mutahi Kahiga kujaza pengo lililoachwa na aliyebanduliwa mamlakani Rigathi Gachagua.
Riggy G sasa umemuondoa katika haya mambo. Nyeri should not be out of the map of the government of Kenya. Ama mnaonaje nyinyi? Si sisi tulikuwa huko, si bado tuko na miaka 3? Si hiyo ni mali yetu? Sisi ndio tulipiga kura, si tukajenga serikali?
Kubanduliwa kwake naibu rais Rigathi Gachagua kutoka mamlakani kumeibua hisia tofauti ya uongozi na kisiasa kutoka Mlima Kenya, huku viongozi wa eneo la mkoa wakijisatiti kuwania uongozi inapofika mwaka wa 2027. Nikiripotia Pekuzi TV kutoka mjini Nyeri, kaunti ya Nyeri, langu jina Vincent Musungu.
Huzuni umetanda kwenye kijiji cha Epanje eneo bunge la Mumias Mashariki baada ya mwanafunzi wa kidato cha nne kuaga dunia muda mfupi kabla ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne kuanza. Mwanafunzi huyo kwa jina Kalista Soteo alikuwa mtahiniwa wa shule ya upili ya Burere pale ambapo aliondoka nyumbani asubuhi pamoja na nduguye akiwa buheri wa afya. Kwa mujibu wa familia ya mwenda zake ni kuwa mwili umehifadhiwa katika makafani ya St Mary's Mumias ukisubiria upasuaji. Yvonne Wangare anatujuza zaidi kutoka kaunti ya Kakamega.
Biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Epanja, eneo bunge la Mumias Mashariki, katika shule ya upili ya Mtakatifu ya parokia ya Bubere kufuatia kifo cha Kalista Soteu mwenye umri wa miaka 19 na aliyekuwa mtahiniwa wa shule hiyo. Kulingana na familia ikiongozwa na Patrick na Dorcas ambao ni wazazi wake Kalistas na nduguye ambaye pia ni mtahiniwa katika shule hiyo, walitoka nyumbani Jumanne asubuhi wakiwa wazima. Aidha, wazazi hao walipata taarifa ya kusikitisha kuhusu kifo cha mwanawe ambaye alisemekana kuaga akiwa darasani akisubiri mtihani wake.
Kimbia huko na wenzangu, nikapata mtoto amefariki, wamepepa amepeleka mochari St Mary's Mumias. Nikarudi hapa nikaambia baba yake ni ukweli mtoto amefariki, ako St Mary's Mumias. Babake akaenda akapata ni ukweli mtoto amefariki, ako mochari.
Mtoto alikuwa mtu wa PT, alikuwa index 9 kwa orodha kwa top 5, ameendelea kuwa top 2 kwa position ya pili sana. Tena wakati huu alikuwa amewekwa kwa ile orodha ya darasa position 1 kwa hiyo darasa la kwanza.
Ugonjwa wa mtoto ni mshtuko, mshangao mkubwa sana kupata ya kwamba mtoto ameaga kwa hiyo njia ya kikafla. Sisi kupata habari, tunapata habari already mtoto ashapelekwa morgue.
Mumias.
Familia ya Oteo ilikuwa na matumaini kwa mtoto wao na imeomba serikali na wafadhili wa msaada kuingilia kati ili kusaidia, huku wakisema kwamba ni jambo la kuhuzunisha na kushangaza mno kwa sababu Callistus hakuonyesha ishara yoyote ya kuugua. Mwili wa marehemu umepelekwa katika makafani ya Mumias huku kusubiriwa kufanyiwa upasuaji ili kubaini chanzo cha kifo hicho.
Na basi baada ya taarifa yake Yvonne Wangare, utaniruhusu nami niweze kupata kopo la maji kabla ya kurejea na taarifa zaidi. Kwa hivyo hapo ulipo mtazamaji, na kusihi usibanduke, kwani kuna mengi tuliyokuandalia kwa ajili yako. Na mtazamaji, karibu tena, tuendelee na taarifa zetu. Na tukisonga mbele ni kuwa chama cha DAP Kenya ambacho kilikuwa chini ya mwavuli wa Azimio kimekuwa cha hivi punde kujiondoa kwenye muungano huo. Chama hicho kinachoongozwa na Eugene Wamalwa kimejitenga baada ya kuwepo madai ya chama cha ODM kushirikiana na serikali badala ya kuwatetea Wakenya kutokana na hujuma inayolenga Wakenya hao. Viongozi wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka walikutana kwenye boma la hayati Wamalwa Kijana huku wakijiandaa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Hastings Ayera anatujuza zaidi kuhusiana na muungano huo.
Viongozi wa chama cha Wiper wamefika katika kaburi la hayati makamu wa rais wa nane Michael Wamalwa Kijana mjini Kitale, wakisema wamefika hapa kutambua harakati zake kupigania uhuru na demokrasia ya taifa hili. Na hapa wakitumia fursa hii kuweka wazi kuwa wako katika harakati ya kuunda muungano mpya wa kile wanachokidai kuwa harakati za kulikomboa taifa hili, wakidokeza kuwa Kalonzo ndiye kinara wa muungano huo.
Nataka kuambia watu wetu wa hapa Kitale ya kwamba tuko kwa hiyo coalition led by Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ndiye atakuwa president wetu come 2027. Watu wote wa mlima na watu wote wa Gema, sisi wote tumekubaliana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndiye.
Time will tell. All we can tell Kenyans is that watch this space. We are just a few days to the new year, and there are new things that are coming.
And I want to urge the media not to bury Azimio before it is actually dead and buried, because we have a lot of investment in that space. A lot of investment, and Kenyans, we want to be able to move in a manner which is systematic. If we come up with a new outfit, it could even incorporate perhaps Azimio itself. So that is how focused we are.
Wanasema wanazidisha shinikizo la kuhakikisha kuwa taifa hili linapata uongozi bora na kuwataka wanachama wa muungano wa Azimio pia kuwapa sikio katika azma yao ya kubadili masuala ambayo yanawahangaisha Wakenya.
And I believe that this is the team ambayo itaokoa Kenya kutoka kwa ufisadi na wafisadi kina Adani, itaokoa Kenya kutoka kwa Zakayo na ushuru wake.
Watu wanazungumzia juu ya yaliyotendeka mwaka 2002 wakati Mzee Kibaki na ndugu yetu Wamalwa walichukua ukombozi wa nchi. Nadhani itakuwa hera marudufu mara tatu mara mbili, because vile Wakenya wako na hasira yote ambayo yanafanyika huku, utekwaji nyara wa uchumi wa bunge lenyewe. Sasa we have been also observing what's happening kwa idara yetu ya judiciary, mahakama.
Aidha, wamekiri msimamo wao kuhusu kusalia kwenye upinzani na kuangazia changamoto zinazowakumba wana.
Ni katika boma hili la hayati kijana Michael Wamalwa ambapo viongozi hao wanasema kuwa wataanzisha muungano mpya mbele ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Nikiripotia runinga ya Pekuzi, langu jina ni Hastings Ayera.
Shukran zaidi Hastings Ayera kwa taarifa hiyo. Na Wakenya kutoka sehemu mbalimbali wameendelea kuhangaikia matibabu kutokana na kubadilishwa kwa bima ya afya kutoka NHIF hadi ile bima ya afya ya jamii ya SHA, huku baadhi yao wakilazimika kulipa ada ya matibabu kabla ya kutibiwa. Akizuru hospitali ya rufaa ya Kenyatta, waziri wa afya Deborah Barasa alishuhudia mahangaiko wanayopitia wagonjwa, huku akisema matatizo yanayowakumba wagonjwa ni ya muda tu, kwani serikali iko inashughulikia masuala hayo. Morris Mgira na taarifa zaidi.
Ni ziara ya kwanza kwenye hospitali za umma ili kutathmini jinsi bima mpya ya afya ya SHA inavyotoa huduma za malipo kwa wagonjwa wanaotafuta matibabu. Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa alikumbana na uhalisia wa mambo. Kwanza, mazingira yakionyesha jinsi wagonjwa wanavyosongamana wakitafuta matibabu. Wagonjwa wanaougua magonjwa ya figo na saratani wakimueleza waziri changamoto zao.
Naweza mtuongezee mashini nyingine sababu kuna mtu anakuja hapa saa 11:30, hata saa hii ako hapa. Kama mnaweza tu.
Mashini moja tu, na hii ni shida kubwa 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 kubwa. Watu kama sisi tulifika hapa saa 1, hata hatujafika kutengenezwa saa 6 midnight ndio wanaondoka, na ni watu sensitive kwa kuwa wana ugonjwa magonjwa mazito mazito.
Muda wa kusubiri malipo kwa mfumo wa SHA hukuwa mrefu mno kwa wagonjwa wanaohitaji matibabu ya dharura.
Wale wanaingia, ninasikia wana shida, wana shida sana, inachukua muda mrefu. Mimi sikuwa na shida kubwa sana.
Waziri wa afya akikiri kwamba bado kuna changamoto ambazo wizara yake iko mbioni kuzitatua.
Challenges which will have robust interventions to address them immediately as the Ministry of Health.
Baadhi ya wagonjwa wamelalamikia kuitishwa pesa zaidi, suala ambalo wizara ya afya inasema linatokana na kuchelewa kwa kusajiliwa kwa wagonjwa kwa mfumo mpya wa SHA.
One of the things that we have unearthed is that most of the patients who are asked for co-payment are patients who are in the previous NHIF system but had not migrated their data to the SHA system, and therefore they are not visible from that aspect of SHA, and therefore they are told to pay extra.
Nikiripotia Pekuzi TV kutoka kaunti ya Nairobi, mimi ni Morris Mugera.
Na mwisho basi tuingie kwenye spoti pale ambapo mchuano wa UEFA ama michuano ya UEFA Europa League ilipigwa hiyo jana, huku Spurs wakinyukwa mabao 3-2 na wenyeji wao Galatasaray, na Manchester United wakitoka na ushindi wa mabao 2 kwa kavu uwanjani Old Trafford. Basi mtazamaji, chochote chenye mwanzo lazima kiwe na mwisho wake, kwani nami baada ya taarifa za spoti sina la ziada ila kuhitimisha taarifa zetu za Pekuzi TV. Kumbuka hiki ndicho kituo bora zaidi ambacho kinakupa matokeo na matukio yote yanayojiri kitaifa, kikanda, Afrika na pia kimataifa kwa jumla. Na kama hivyo ada, hatukupi porojo, bali kupa taarifa zilizofasaha na tendeti. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi nasema shukran. Tukutane hapo baadaye kwa haya na mengineyo zaidi. Nimekuwa wako msomaji Inshemela Samuel Ngovilo, niweke pale pema moyoni, na siku zote fahamu kuwa mlishe mbwa kwa siku 3 atakukumbuka kwa miaka 3, lakini mlishe binadamu kwa miaka 3 atakusahau ndani ya siku 3. Kuwa na wakati mwema, kwa heri.